A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ndugu zangu, hebu twende tukafuatilie darsa hili linalosema ukiwa na dalili hizi basi fanya dua haraka, kwa sababu wewe tayari umekwisha husudiwa. Ndugu zangu, naomba tufahamu ya kwamba husda ni kitu kibaya sana. Husda ni ugonjwa mbaya sana. Ndio maana katika Qur'ani hata Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba husda ni kitu kibaya. Ndio pale katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wa min sharri hasidin idha hasad, yani tunaomba dua ya kujilinda na mahasidi au kujilinda kuto kuhusudiwa, kuto kuhusudiwa. Wa min sharri hasidin idha hasad. Hii inaonesha mpaka Mungu mwenyewe kakuwekea aya za kujilinda na husda. Maana yake husda ni kitu kibaya sana. Husda ni kitu cha hatari sana. Na nataka nikwambie, husda inarudisha nyuma maendeleo. Husda inabomoa kabisa. Tena afadhali kurudisha nyuma, yani afadhali uchawi unaweza ukakurudisha nyuma, alafu pengine sometimes ukifight fight kidogo ukarejea katika hali yako. Lakini husda inakubomoa kabisa kabisa, unakuwa hutamaniki, unakuwa huonekani, unakuwa vurugu mechi katika maisha yako, unakuwa sintofahamu katika maisha yako. Husda ni kitu kibaya sana. Husda ni kitu kibaya mno, ndugu zangu. Ogopa sana kitu kinachoitwa hasadi, ni kitu cha hatari kuliko unavyofikiria wewe. Sasa basi, hebu leo twende tukajifunze dalili hizi 10 ambazo zitakazokuashiria kwamba wewe unayo husda katika mwili wako. Lakini je, utafanyaje kuweza kuing'oa, kuweza kuiondoa husuda hii? Tunasema kwamba dalili ya kwanza kabisa ya kujitambua kwamba wewe unayo husda ni kathratun nisyan. Ni mtu kukithiri sana kusahau sahau. Ukiwa wewe ni mtu wa kusahau sana, ni mtu wa kusahau sana, basi ndugu yangu, tambua kwamba wewe umehusudiwa. Hiyo ni husda hiyo. Hata ukisoma pengine ushiki vizuri elimu yako. Inawezekana husda ikadumu tangu utoto mpaka unakuwa wewe kichwa chako kibovu tu, hakishiki, hakifanyi lolote katika kushika. Lakini utakuta wenzako wanaendelea vizuri na nini, lakini wewe tu peke yako husda inafanyika, inadumu miaka na miaka. Kuna haja sasa ya kwenda kuiondosha hiyo husda kwa kutumia njia ambazo biidhnillahi alkarim tutazielekeza. Lakini jambo la pili ni kuwa na presha za mara kwa mara. Yaani kuwa na presha bila ya kuwa na hayo maradhi ya presha. Yaani wewe haukuwahi kuwa na maradhi ya mapresha, lakini ghafla tu unaanza kujikuta mara kwa mara presha. Ukienda hospitalini unaambiwa presha ilikuwa iko juu sana, au unaambiwa presha ilikuwa iko chini sana. Basi mimi nimekuwaje kupata hizi presha za mara kwa mara? Hizo ni moja pia ya husda. Husda ni kitu kibaya sana. Ndio maana unaambiwa ukinunua gari zuri kuwa makini, liombee dua. Ukijenga nyumba nzuri usiingie bila kuomba dua. Ukifanya kitu chochote kizuri usikubali kuendelea nacho bila kusoma dua. Kadhalika pia ukipata mtoto hakikisha unamwadhinia, unamfanyia dua. Yaani hivyo ni vitu muhimu. Chochote unachokipata basi hakikisha unatanguliza mbele yake kwanza dua. Baraka zozote zinazokujia, kheri yoyote uliyoipata, basi hakikisha unaweka shukurani kwa kutanguliza dua.
Basi elewa kwamba ukifanya dua katika taratibu zako na mambo yako yaliyokujia ya kheri na baraka, wallahi na kuhakikishia hautaweza kupata husda, hautahusudiwa kwa sababu tayari umekwisha mtanguliza Mola wako katika jambo lako. Sasa husda ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo jambo hilo la pili ni kuwa na mapresha yasiyotarajiwa, hizo pia tunasema ni husda. Lakini kadhalika kuna adamu naumu lailan, mtu kukosa usingizi wakati wa usiku. Yani ikifika nyakati za usiku sasa ndo watu wanakwenda kulala, basi kuna mtu katika sisi yeye hutafuta sana usingizi wake, halali tu anabaki anatazama juu katika gypsum board, anabaki yani haeleweki kwamba usingizi wake unakujaje kujaje. Unakuta pengine saa 10 za usiku ndo mtu angalau anapitiwa na usingizi, au hata saa 9 za usiku. Yani mtu kaanza kulala labda saa 4 au kaanza kulala saa 3, katafuta usingizi haupati, haupati, haupati. Basi ndugu zangu, hizo tunasema ni husda. Hiyo ni husda tena mbaya kweli kweli. Jambo la nne, mtu kujitambua kwamba yeye ana husda ni kutamani kujiua. Wapo watu wakikaa wao hutamani tu atoweke katika mgongo wa ardhi. Anahisi kwamba akifa anakwenda kupumzika, anahisi kwamba akifa anakwenda kuamanika, anahisi kwamba akifa anakwenda kupata raha, yani anakwenda kulala, anakwenda kupumzika. Ndugu zangu, kifo ni mwanzo wa maisha ambayo uliandaa duniani. Yani kile kitendo cha kwenda kuyaishi hayo maisha ambayo uliyatengeneza katika dunia yako ni kufa. Ndio unafungua ukurasa wa mwanzo kabisa wa kuanza maisha mapya huko unapoelekea. Kwa hiyo kama uliyatengeneza maisha yako vibaya, unapokwenda utakwenda kuishi kwa madhila na machukizo na maumivu na shida na dhiki na matatizo makubwa sana. Lakini kama maisha yako katika dunia uliyatengeneza vizuri, basi kifo kitakusababisha uende ukaishi kwa mustakbali wa raha, mustakbali wa burudani na furaha kubwa kabisa na ladha ambazo ulizihangaikia ukiwa katika dunia. Kwa hiyo kifo sio mwanzo wa kwenda kustareheka. Lakini sasa wapo watu ambao wamefanyiwa husda, huwa wanatamani kufa, na sio tu kufa kufa tu, sometimes mtu hutamani hata kujiua. Mtu hata akipanda kwenye gorofa akili zake zinaanza kumtuma sijui nijiachie. Basi mtu wakati mwingine hata akiwa barabarani akili yake inamtuma sijui nijiweke barabarani nigongwe na gari. Basi mtu hata akipanda kwenye chombo kama vile cha bahari, meli, boti, hutamani sijui nijitupie katika maji. Yani kila atakachokifanya au kila sehemu atakayokuwepo yeye huleta hisia za kujiua, kujiua. Hiyo tunasema ndugu zangu ni husda, tena husda moja hatari kuliko hatari. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na balaa hilo, na twende tukajifunze namna gani ya kuweza kuiondosha hizo husda zinazotunyemelea. Lakini pia jambo la tano ni kwamba, jambo la tano ni kukata tamaa. Ashuuru bilyasi, kukata tamaa. Mwenyezi Mungu anasema la taqta min rahmatillah, usikate tamaa katika rehma ya Mwenyezi Mungu. Wewe utakwenda kukata tamaa, unakata tamaa. Hii ni husda. Kimwona mtu anawahi kukata tamaa, kahangaika sana katika maisha yake, mwisho wa siku atasema da, maisha bana imeshakuwa mtihani wallahi. Mtu anakata tamaa, anakata tamaa ya maisha yake. Tambua na fahamu ya kwamba wewe umefanyiwa husda. Mtu alikuwa anasoma, lakini mwisho wa siku anaona mimi kusoma siwezi, anakata tamaa. Wewe una husda wewe.
Mtu alikuwa anafanya jambo lolote tu akalikatia tamaa, basi huyo ana husda, huyo amefanyiwa husda huyo. Fanya juhudi uweze kujitibia kuondosha tatizo hilo la husda. Lakini pia jambo lingine ni kwamba nisyanu ru'ya, ni kusahau ndoto ambazo umeziota. Kusahau ndoto ambazo umeziota, huko tunasema ni kufanyiwa husda. Ukiona unasahau ndoto ambazo umeota, kila ukiota unasahau, kila ukiota unasahau, basi wewe ndugu yangu, my friend, umefanyiwa husda. Kwa hiyo tu kusahau ndoto ulizoota ni kwamba umefanyiwa husda. Rudi uweze kufanya yale yanayostahiki ili kuondosha husda zako. Pia kupata ahadi zisizotimia, jambo la nane, kupata ahadi zisizotimia. Unaahidiwa utapelekwa hija, upelekwi; utapewa kazi, upewi; utaolewa, huolewi; utafanyiwa kitu hichi na kadha, hufanyiwi. Kile ambacho unachoahidiwa halafu hakitimii, basi elewa kwamba umekwisha fanyiwa husda. Fanya jitihada, fanya juhudi uhakikishe unaiondosha husda katika mwili wako. Kadhalika alamu fi ras, maumivu katika upande wa kichwa, haswa upande mmoja. Maumivu katika kichwa chako, kuumwa na kichwa sana sana, vichwa vya husda vinakuwaga vinauma upande mmoja. Unaweza ukajikuta kichwa kinauma kwa mbele tu, au kinauma kulia pembeni, au kushoto pembeni, au nyuma, basi kichwa kinakuwa hakiumi chote. Wewe umefanyiwa husda. Fanya juhudi uhakikishe unaweza kuiondosha husda hiyo. Pia kubadilika ghafla ghafla. Ukimkuta mtu anabadilika badilika, yani leo mzima, kesho kaamka mgonjwa, wakati ameamka anaumwa, asubuhi yote mgonjwa mgonjwa mgonjwa, kufika saa saba saba hivi mzima, yuko safi kabisa na anaweza hata kukimbia na mkashindana akakuacha. Jioni mara hoi anaumwa, mara anaumwa mkono, mara anaumwa mguu, mara umepona umeumwa huu, yani hata dawa wakati mwingine hatumii, anaumwa anapona, anaumwa tena anapona. Basi ndugu yangu, umefanyiwa husda. Fanya juhudi za kwenda kuiondosha husda hiyo. Sasa vitu kama hivi vya husda hizi, namna gani tunaweza kujinusuru navyo? Namna gani tunaweza kuondosha husda zilizokuwa katika miili yetu? Hebu naomba tutumie njia hii nzuri kabisa ya kwenda kuondosha husda. Jambo la kwanza, jitahidi umpate mtu akusomee Suratul Baqara. Suratul Baqara hii itakuwa ni bora zaidi akikusomea kwa siku japo mara moja, kwa sababu ni sura ndefu sana, huwezi ukasomewa muda mrefu sana. Akusomee japo kwa siku mara moja kwa muda wa siku 21. Wakati anakusomea pia atayapuliza na maji, utakuwa unajipaka yale maji pamoja na kunywa. Hii itakuwa ni kitu kimoja kizuri sana cha kwenda kukuondoshea husda katika mwili wako. Lakini pia kama hilo halitoshi, sisi binafsi zetu tumeandaa fusho zuri kabisa la kuondoa husda katika mwili, kuondoa nuksi, kuondoa mikosi, kuondoa majanga, kuondoa fitna, kuondoa mashaitani, kuondoa uchawi na kuondoa kila aina ya kitu kilichokuwa kibaya katika mwili wako. Hizo dawa tumeziandaa, zipo kwa yoyote ambaye anazihitajia, insha Allah biidhnillahi alkarim, zinapatikana katika himaya yetu insha Allah. Tunakuomba wewe ambaye unatamani kuweza kuzipata dawa hizi, unatamani kuweza kuzitumia dawa hizi, basi fanya juhudi na jitihada uweze kuwasiliana nasi tuweze kukupatia dawa hizo, uende ukazitumie ili ziweze kukuondoshea madhara na matatizo ya husda insha Allah. Popote pale ulipo utaweza kulipata fusho hili, na tukikupatia fusho tunakuambatanishia na kombe ambalo linakuwa limetengenezwa kwa mau Zamzam, maji ya Zamzam.
Pamoja na maji ya mvua, pamoja na mchanganyiko wa aina fulani ya maji yaliyokuwa mazuri kabisa kwa ajili ya kuweza kukufanyia matibabu yaliyokuwa safi na salama. Inshallah kufikia hapo ni kuache kwa kusema wala afwa minkum. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Muhammad Kundian. Usistaajabu sana hayo yanayofanyika hapo, kugonga gonga na kadhalika. Tupo katika mwendelezo wa kuendelea kuijenga ofisi yetu ya Turiyu TV. Studio yetu bado inafanyiwa marekebisho, inajengwa studio yetu inshallah, tunaijenga kwa ajili ya kuweza, tupo katika hatua za kuendelea kuimalizia malizia inshallah. Kwa hiyo baadhi ya watu pia walitupiga jeki kupitia hiyo studio, lakini tuliisimamisha kwa muda kidogo kwa sababu hali ya uchumi ilikwenda ndivyo sivyo, lakini kwa sasa mimi mwenyewe ndio napambana nayo. Inshallah kama kuna yoyote pia anaweza akasema na mimi naingiza mchango wangu pia katika hiyo studio, pia tunamruhusu aweze kuingiza mchango wake katika studio yetu inshallah. Kufikia hapo niseme wal afwa minkum wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.